Mkurugenzi wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba amepongeza utendaji kazi wa wafanyakazi wa shirika la TBC kwa kusema wameonyesha uzalendo katika utendaji wao wa kazi na kutoa wito kwao kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu.
Akizungumza na wafanyakazi wa shirika hilo mkoani Mwanza, mkurugenzi huyo wa mkuu wa TBC Dr. Rioba amesema ushirikiano wa idara zote unahitajika katika utendaji kazi ili kufanya TBC kuwa shirika linaloheshimika ndani na nje ya nchi. Mwandishi wetu Amecus Butunga kutoka Mwanza ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Ziara ya mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Ayubu Rioba imeendelea mkoani Mwanza, ambapo ametembelea vituo vya kupokea na kurushia matangazo ya redio na runinga vilivyopo Ilemela na Nyashana mjini Mwanza. Akizungumza na wafanyakazi katika ofisi ya TBC jijini Mwanza, Rioba amewapongeza wafanyakazi wa shirika hilo kwa kuonyesha uzalendo kwa kufanya kazi katika mazingira magumu.
Mimi hakuna kitu kimenipa matumaini makubwa kwamba TBC tuna watu wema kama kukuta mtu anatumia kitu chake kuweka kwenye nani ya TBC ikifanya kazi. Kama dereva tumemkuta huko Matogoro huko Songea, barabara mbovu inapanda milima mibovu, lakini mzee ametunza ile gari, siwezi kuamini. Ndio watakaotusaidia kuhakikisha kwamba tunafikia ile TBC ya kuwa na helikopta, ile TBC ya kuangaliwa sehemu zingine Afrika, kwa sababu tutakuwa na channels mpaka za Kiingereza, ile TBC ambayo watakuwa wanakuja watu kutaka kutangaza na sisi tunawaambia airtime yote imejaa. Kusema kweli, wafanyakazi wa TBC wengi ni wazalendo sana, wanajitolea na wanasaidia nchi yetu.
Aidha, mkurugenzi huyo wa TBC amewataka wafanyakazi hao kufanya kazi kwa bidii na uadilifu, huku akibainisha matarajio ya baadaye ya shirika hilo.
Mtu anajiona kwamba yeye ndio TBC, kuna mwingine tena yeye ndio TBC. Kumbe tulitakiwa TBC moja tu ambayo mtu yeyote anaweza kusema bwana, mimi kwa sasa hivi sihitaji kutumia gari, wewe kuna habari fulani, kuna mtu amepanda kwenye mnara kule, hebu chukua gari hiyo nenda ka. Huyo mtu ukuja anamwambia mtu wa habari. Lakini hatuishi hivyo. Sitaki kuwa na maeneo ambayo hayafanyi kazi, yako idle tu, na kuna watu wanahitaji maeneo kwa ajili ya kufanyia kazi, na TBC tuna maeneo mazuri sana hapa nchini, watu wanayatamani. Sasa nadhani wanayatamani, tunachotakiwa kufanya ni nini? Tuhakikishe kwamba tunaonyesha tunaweza kuyatumia na kwamba tunayahitaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa fedha George Mziray amesema mipango ya ujenzi wa studio za kanda ya Ziwa iko mbioni kukamilika.
Tulikuwa tunashirikiana na wenzetu wa UCSAF na CEO alituagiza wakati wa kipindi kile cha bunge, tulishakaa nao na tuko kwenye hatua ya kusaini MOU, lakini fedha iliyopatikana ni ya kuanzia kwanza kituo cha Arusha, na wameeleza kwamba baada ya pale mwaka ujao wa fedha watahamia hapa Mwanza, na ni vyema kwamba eneo hili ndio limekuwa ya marked kwa studio, kwa sababu wamesema tayari kuna infrastructure ya majengo.
Mkurugenzi mkuu wa TBC Ayubu Rioba yuko mkoani Mwanza ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kutembelea vituo vya kupokea na kurushia matangazo nchi nzima, ambapo alianzia katika mikoa ya kusini. Amecus Butunga, TBC Mwanza.